Simba wameshawatambulisha wachezaji kadhaa, Joshua Mutale, akina Steven tayari wameshatambulishwa. Usajili kwa namna unapofanyika kunako klabu ya Simba, unaona kuna matumaini yoyote ya kuifufua ile Simba ambayo ulikuwa ukiona katika miaka kadhaa katika ushabiki wako 50 wa klabu ya Simba?
Ushabiki unani usajili kwanza ni kamari. Unaweza ukasema ndio ikawa hapana, na ukasema hapana ikawa ndio. Kitakachoiangusha Simba sio usajili, kitakachoiangusha Simba ni ushirikiano.
Kitu gani? Ushirikiano.
Basi kama kati ya wapenzi, viongozi na wachezaji ndani ya klabu ya Simba watakosa mshikamano, hatutapiga hatua. Hata tungemleta Ronaldo na Messi na kocha Guardiola, hatutapata mafanikio.
Watu wakubwa hao duniani.
Simba iliyopita haikuwa ndogo, ila Simba tuliangusha kwa mikono yetu wenyewe. Imefikia mahali mpaka viongozi wenyewe wanapigana madongo. Akija kiongozi huyu anasema lake, akija mpenzi huyu maarufu anasema lake. Siku zote ulimi ulikiponza kichwa. Sasa sisi hatukuanguka kwa ajili ya wachezaji, tulianguka kwa ajili ya kukosa mshikamano.
Mshikamano ndio ulikosekana sana.
Ndio uliokosekana Simba. Na kama tutashindwa kurudisha mshikamano, hakuna njia mkato itakayofanya Simba isimame.
Kwa hiyo unaamini katika mshikamano ukirejea tu hata hawa wachezaji na usajili wanaweza kawa wazuri zaidi ya vile walivyokuwa.
Yaani hata kama ungewacha waliokuwepo, kama mshikamano upo, tuna nafasi ya kupiga hatua. Lakini kama mshikamano hakuna, mimi ninacholilia kwenye upande wa timu yangu ya Simba ni mshikamano tu basi, na ndicho kilichofanya Yanga imefika leo hapa.
Mshikamano.
Yanga haijafika hapa kwa ajili ya wachezaji, no. Yanga imefika hapa kwa ajili ya mshikamano, na sio kama kule waliko Yanga labda kuna amani sana. Watu wameamua kufunika kombe, mwanaharamu apite, maisha yasonge, ndipo walipofika. Hakuna hata ndani ya nyumba yako, bila mshikamano familia haiwezi kusimama.
Ndivyo hali anavyokuambia kwamba kuna mambo mle yanaendelea lakini wameamua kuyafunika.
Kwanza sina muongeza mpira na Ali, muongeza mpira na Ali sina kabisa, hata siku moja, sababu mimi na Ali kwenye ushabiki ni paka na ni chui na mbuzi.
Hamkutani.
Hatuivi kwenye ushabiki sisi, hatuivi. Yeye ni shabiki kindakindaki wa Yanga, mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba.
Kwani kabla hajawa afisa habari na mawasiliano kunako klabu ya Young Africans, mwanao Ali Shabani Kamwe mwenyewe alikuwa ni shabiki wa Young Africans tangia?
Ni shabiki wa Yanga tangu amezaliwa, hajawahi kuwa shabiki wa timu nyingine. Mpaka anaitwa kiongozi wa Yanga tayari alikuwa yuko ndani ya Yanga.
Pengine ilikuwa kuwaje baba anakuwa Simba? Tunafahamu mzazi ndo anatangulia kujua mambo mengi kuliko anayekuja. Yaani wewe ni Simba lakini unamzaa mwanao anakuja kuwa Yanga. Unahisi ni kitu gani ambacho kilimshawishi Ali Kamwe mwenyewe kuwa shabiki wa Yanga toka akiwa mdogo kama ulivyosema mzee?
Hapo ndio leo kwamba Ali amezaliwa na baba mwenye demokrasia. Hapo ni demokrasia ilichukua nafasi yake. Kila mtu apende anachotaka bila uoga. Unataka jezi ya Yanga, hiyo hapo. Unataka jezi ya Coastal Union, hiyo hapo. Ilikuwa hakuna kwamba leo Simba inacheza wa Yanga asiende, hapana. Nataka Simba Yanga anacheza nisitoe ticket, nisitoe nani kiingilio kwa ajili ya Yanga, hapana. Demokrasia ilichukua nafasi yake.
Kwa hiyo Ali Kamwe akija hapa na jezi zake za Yanga hakuna namna unavyojisikia kwa jezi za Yanga kama
Nina wafanyakazi 16 hapa wamejigawanya. Hata ukigeuza kule workshop kuna sehemu imeandikwa Yanga. Geuza macho kule, iko sehemu imeandikwa Yanga.
Yanga na wino wa njano
Kule kuna kundi la Yanga na wino wa njano. Ukiingia upande wa pili kuna sehemu imeandikwa Msimbazi, nako ni Msimbazi. Na huwezi amini huku ndani kuna magrupu ya Yanga na Simba. Na grupu la Yanga alilianzisha Ali wakati akiwa shule. Akipata wakiwa livu anakuja workshop. Alishawishi watu hapa wakawa na grupu la Yanga ambalo wenyewe kwa wenyewe wanalo mpaka leo. Sijui kama Ali kama amejitoa au bado yupo, lakini grupu la Yanga hapa ndani lipo.
Kwa sina shaka yani Simba Yanga wote ni mnakaa social kabisa.
Yeah, mimi sio mkabila wala sio mbaguzi. Hapana, mimi ni mwanademokrasia. Kila mtu ana haki ya kuamini kile anachokiamini. Yeah.
Pengine mashabiki wa Simba ambao wanakutazama hivi sasa, wengi walikuwa wameshaamini kwamba pengine umeshahamia Young Africans kwa sababu ya Clatous Chota Chama kutangazwa Young Africans. Lipi unawaambia kabla hatujaelekea kumaliza?
Kwanza nataka niwaambie mashabiki wa Simba walioko Tanzania hii, Mimi ni mpenzi wa Simba, mimi sio mpenzi wa mchezaji. Kitu kilichotokea, nilimpigia mwanangu simu kumpongeza kwa kutimiza malengo yao waliokuwa wanahitaji ndani ya miaka mitatu minne ya kumsajili Chama.
Ali alikwambia kama walikuwa na malengo ya kumsajili Chama?
Sio aliniambia kila mwaka, wewe ni mwandishi, kila mwaka ulikuwa unaona mbinde ya kwamba Chama kaenda Yanga, Chama kaenda Yanga. Nikaambia naona safari hii malengo yenu yametimia. Akaniambia na mwaka huu tutawafungeni wiki. Nikaambia muda utaongea. Hicho ndicho kitu nilichoongea na mwanangu. Basi. Lakini kumwambia kwamba mimi nakwenda Yanga naiondoka Simba kwa sababu ya Chama, hiyo naona ni sehemu ya utani ambao ni haki kati ya baba na mtoto. Kati ya baba na mtoto hiyo ni haki ya kutaniana bila chuki, bila ghadhabu, bila sijachukia wala sijakasirika, sababu ni sehemu ya utani. Lakini mimi ni mwana Simba, mwanachama kabisa, mwenye kadi, na sintokuwa Yanga katika maisha yangu yote nitakayokuwepo hapa duniani.
Hatakuwa Yanga kabisa.
Katika maisha yangu nitakapokuwa duniani,
Simba ilikupa nini mpaka unazeeka na Simba na uzee wako?
ninarudi kwenye mapenzi. Mimi niko Simba duniani na timu tatu tu, na Simba namba 1, na Liverpool namba 2, na Taifa Star, timu ya taifa Tanzania namba 3.
Timu ipi?
Na katika maisha yangu sijawahi kuvaa jezi ya aina yoyote zaidi ya Simba, Liverpool na Taifa Star. Na sasa hivi nimeshindwa kuvaa jezi ya Taifa Star baada ya kuwa imezidi rangi ya njano.
Na ndio nilikuwa nataka nikuulize huko. Ukiangalia timu zingine zote ni nyekundu, Stars ana blue, ana nyeusi na njano.
Na ndicho kimefanya sasa hivi sivai jezi ya njano.
Sasa ukivaa ile si unaonekana ni mtu wa Taifa Stars tayari.
Kwa hiyo nataka nikueleze kitu kimoja. Katika maisha yangu sipendi kumiliki kitu cha njano. Labda plate number ya gari na juisi ya passion basi.
Ya gari. Aona yenyewe ni kwa sababu hakuna kama kuna namna unaweza kuibadilisha.
Na kama kuna namna ingeruhusiwa kuweka zile namba nyekundu za DFP zile, ningeweka pia. Sijawahi kumiliki kitu cha njano.
Sasa inakuwa kwaje ukimiliki kitu cha njano kuna kitu chochote kinatokea hapa katikati?
Nakosa riziki.
Riziki. Kwamba rangi ya njano sio namba na rangi ya bahati.
Yaani mimi nimeshailani, kwa nikitumia kitu cha njano kwenye maisha yangu nakosa riziki.
Ishatumika kama imani kwako sasa hivi.
Imeshakuwa ni imani kwangu.
Eh bwana.
Yeah.
Juma Mgunda vipi mpaka sasa hivi usajili unafanyika? Simba hawajasema kwamba Juma Mgunda ndo ataendelea kuwa kocha mkuu, wala hawajasema kwamba wanaleta kocha mwingine. Kwa maoni yako wewe, mzee Ramadhani Kamwe na unazungumza Shabani Kamwe.
Mzee Shabani Kamwe. Jambo la kwanza ni kuuliza mwandishi, Simba walikwambia wana kocha?
Simba.
Walikwambia wana kocha?
Taarifa ya mwisho inazungumza kwamba kaimu kocha mkuu atakuwa ni Juma Mgunda.
Kocha na rais wa Burkina Faso unamjua? Mwanajeshi yule, huyu mwanajeshi.
Watu wa zamani
Juzi hapa leo pindua nchi juzi akatawala. Alisema atakaimu mwaka mmoja na nusu. Juzi amejiongezea atakaimu miaka 5. Kukaimu kuna mwisho? Kukaimu hakuna mwisho.
kuna mwisho.
Kwa hiyo Juma Mgunda ni kaimu kocha wa Simba na anayefanya usajili. Kwa hiyo subirini taarifa zitakazokuja nyingine kwamba kocha ni nani. Simba ni klabu kubwa, haiwezi kufanya usajili bila kocha. Juma Mgunda aliacha ripoti, kocha aliyoondoka aliacha ripoti. Kwa hiyo tunatumia ripoti za kocha aliyoondoka, tunatumia ripoti za Juma Mgunda kwa ajili ya kufanya usajili wa timu. Kwa hiyo kama kuna kocha atakayekuja atapewa utaratibu ambao bwana tumefanya utaratibu kwa kocha tuliokuwa naye. Kwa hiyo Simba ina kocha, tofauti na waandishi wa habari mnavyodai kwamba Simba haina kocha. Na nyinyi ndio mnaochangia kuifanya Simba ionekane kwamba haina akili.
Sisi tena wakati umesema ni idara ya habari ya Young Africans ndio inaichanganya Simba.
Na ndio hiyo inayosababisha kuonekana kwamba kocha Simba inapata shida, sababu hamuipi nafasi ya kujitanua. Mnaipa nafasi ya kuleta shida.